Warda, nakuletea ua ili nabahatisha mapenzi.
Naam. Dongo, wajisumbua bure, mimi si saizi yako. Mimi taifa jingine hasa.
Warda, tambua kuwa pilipili ni tunda liwashalo, lakini nenda soko lolote utalikutali mbele, na muda mwingine upanda bei hasa kimauzo. Na ukisema kuwa taifa jingine, mataifa kwa mataifa yaungana. Hata kama taifa lina vita vipi, mwisho hutafuta suluhu tu. Mbona nitesa roho mtoto wa mwanamke mwenzi wo?
Ni kitu gani utakachoniambia kikanishawishi ili nikupende?
Ah, hilo swala dogo sana hilo. Kwanza mie ninajaliwa kipaji cha kusema na miti. Naweza kusema na mti ukanijibu hapo hapo. Kama huamini hivyo, twende pale kwenu kuna migomba pale. Migomba mwitu. Twende nikaseme nao pale na utashuhudia.
Haya, twende tukaone.
Twende. Ah, hilo. Takawe kusakubali hapa. Tuanze kufundisha na kuogelea. Juzi nilisema na mpera, akamwambia mpera we, vya maembe madodo. Ukanijibu. Ehe, mgomba. Lete habari hizo sasa.
Nishakuona Dongo kunkuja na mpenziwo. Hey, wampenda kama nini? Yeye tu hajui kama wampenda, lakini wewe wampenda.
Warda, wasikia? Basi mpaka migomba yajua kuwa nakupenda. Lakini we bado wanizungusha tu mwana wa mwenzio.
Ah! Nishaijua hiyo sauti. Ni sauti ya Mau, alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani. Nikipata nitakampiga mapigi huyo.
Namba utakayoipiga haipatikani, ujaribu baadaye.
Video hii imeletwa kwenu na Olgun Secondary School.
Ndio hiyo. Wafanya mashihara.